Jumamosi tulivu kabisa tarehe 20 mwezi wa pili 2021, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Jamvi la Habari likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema Yanga bado yamlilia Morrison. Makamu mwenyekiti Mwakalebela aitaja TFF, wamtaka Manara aombe radhi kutokana na visit Kidimbwi. Habari nyingine katika gazeti inasema Kalinyozi asema naamini nitafanya vizuri. Habari kamili katika ukurasa wa 20. Mashabiki 30,000 kushuhudia Simba na Al Ahly kwa Mkapa. Simba waja na Total War Point of No Return kuwamaliza Waarabu Februari 23. Habari kamili katika ukurasa wa 20 ndani ya gazeti hili la Jamvi la Habari. Dozen Selection asema leo nimetafakari juu ya uwezo mkubwa alionao Rosa Ree na uwezo mkubwa alionao kwenye muziki. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Jamvi la Habari. Gazeti jingine ni gazeti Uhuru Wanawake Michezo likipambwa na habari kubwa inayosema Yanga Mtibwa kitaeleweka leo. Tunakwenda kujipanga kwenye mechi ijayo. Ramani naamini bado tupo kwenye mbio za ubingwa, ligi ni ngumu. Hao ni Dar es Salaam Young Africans wakisema maneno hayo. Na habari nyingine nasema Simba yaigeuzia kibao Al Ahly. Wolper kumbe kiboko. Habari kamili katika ukurasa wa 12. Hofu ya mwengia Mona Love ni hofu ya nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Angela aishukuru Konde Gang. KMC FC ya chonga. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Osaka kutwaa Australian Open. Habari kamili katika ukurasa wa 22 katika upande wa tenisi huo. Na gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga kujitoa ligi kuu. Habari nyingine katika gazeti nasema mchujo Serengeti Boys Jumatatu. Simba yaja na vita kamili kwa Al Ahly. Kocha Biashara United akunwa na wachezaji wake. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Wanaume wengi wanafuata pesa kwangu, asema Wastara. Habari kamili katika ukurasa wa 13 ndani ya gazeti hili la Habari Leo. Na gazeti jingine ni gazeti Nipashe likipambwa na habari kubwa inayosema Simba yatangazia Al Ahly Total War, yasema kichapo lazima, Waarabu wachachawa watua nchini saa 6 usiku, Bwalya na Mkude nao warejea. Yanga yaibuka na waamuzi Morrison. Habari nyingine nasema Fernandes anachotaka ni mataji tu Man United. Gazeti jingine gazeti Mwananchi likipambwa na habari kubwa inayosema Kaze abadili mbinu za kuivaa Mtibwa. Ni zipi hizo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Ndumbaro mgeni rasmi Darosa akiua Al Ahly. Gazeti Mwanaspoti lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema huyu Gomez noma sana. Na habari nyingine nasema tunaanzia hapa pale Dar es Salaam Young Africans watakapokaribisha leo Mtibwa Sugar katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam kuanzia mishale saa 1 kamili usiku, ikiwa ni mchezo wa VPL. Yakuba Saido ndani, Mtibwa wanacheka. Haya basi tusubiri muda utakapokuwa umefika tuweze kuona nini watachokivuna Dar es Salaam Young Africans mbele ya Mtibwa Sugar ambao wametoka kupoteza mchezo dhidi ya Azam FC kwa magoli 2-1. Leo Jumamosi KMC versus Kagera Sugar saa 8 kamili mchana kwenye mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Ukurasa wa mwisho gazeti hili unapambwa na habari kubwa inayosema pauni milioni 430 mkwanja wa Man City kumvuta Messi Etihad. Na habari nyingine katika gazeti nasema Martinelli anataka jezi ya Aubameyang. Gazeti Championi Jumamosi linapambwa na habari kubwa inayosema Kazi aja na gia nyingine Yanga. Awajia na mipango mipya Mtibwa Sugar. Mwakalebela naye amwaga mboga Yanga. Ni Yanga versus Mtibwa leo Jumamosi saa 1 kamili usiku katika dimba la Mkapa. Simba watangaza kiama cha Waarabu. Gomes ataja siri ya ushindi. Mastaa 8 wanawakosa Waarabu. Yastukia timu kigogo Bongo kuwapokea Al Ahly. Habari nyingine nasema Fiston arejea kuivaa Mtibwa. Gula Morrison linakera balaa. Bruno afunika mastaa wote England. Ni gazeti la Championi katika ukurasa wake wa mbele, na tumalizie basi na gazeti la Risasi katika upande wa burudani lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema madai mazito, anaswa akidaiwa kuwanga mchana daa, aibua taharuki, polisi waingilia kati kumwokoa asiuawe. Hotuba ya JPM kuhusu korona gumzo, asisitiza maombi nchi nzima baada ya kumuaga Balozi Kijazi. Kajala, chemichemi chungu haitoi maji matamu. Habari kamili katika ukurasa wa pili na wa tatu katika gazeti hili la Risasi. Basi gazeti hili ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumamosi tarehe 20 mwezi wa pili 2021. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Jumamosi njema.